بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Uqubatu qati'ati rrahim, adhabu ya kuukata ukoo. Uqubatu qati'ati rrahim fi dunya wal akhirah, adhabu ya kukata ukoo duniani na akhira. Anasema muallifu hafidhahu llahu taala, inna uqubata qati'ati rrahim muajjalatun fi dunya, hakika adhabu ya kuukata ukoo inaharakizwa hapa hapa duniani. An Abi Bakrata qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min dhanbin ajdaru an yuajjila Allahu lisahibihi aluqubata fi dunya, hakuna dhambi yoyote ambayo ina haki zaidi Allah kuharakiza kwa mtu wake adhabu duniani, maa ma yadakhiru lahu fi lakhira, pamoja na yale anayomwekea mtu huyu huko akhira, min albaghi, kuliko kumchupia mpaka mtu mwenzake, wa qati'at arrahim, na kukata ukoo. Anapofanya jambo la kukata ukoo mja, Allah anamwekea adhabu huko akhira, lakini anamharakizia adhabu hiyo katika dunia. Kadhalika na albaghyu, anapochupa mpaka mmoja katika kumfanyia uovu ndugu yake. Athani, jambo la pili, anna qati'ata arrahim tahrimu qati'aha barakata arrizqi wa tula al-umri, kwamba jambo la kukata ukoo linamnyima, linamkosesha yule mkataji wake baraka ya riziki na urefu wa umri, inamkosesha mtu wake baraka ya riziki na urefu wa umri. Lianna silata arrahim sababun libasti rizqi wa tuli al-umri, kwa kuwa kuunga ukoo ni sababu ya kukunjuliwa mtu riziki yake. Muda mwingine Allah humfanyia wepesi mja na kumtilia baraka mja katika chumo lake na pato lake kwa sababu tu ya kuunga kwake ukoo, akawa anafuatilia, akawa anaujua ukoo ule. Lianna silata arrahim sababun libasti rizqi, kwa kuwa kuunga ukoo ni sababu ya kukunjuliwa riziki, wa tuli lumri, na kurefuka kwa umri. Wa dhidduhu qati'atu rahim, na kinyume chake ni kukata ukoo. Inakuwa manake mtu hakunjuliwi katika riziki yake, hata kama anaipata nyingi huwa haina baraka, na umri unakuwa hauna baraka pia katika uhai wake. Qala Ibn Hajar rahimahullah fi al-Fath, qala At-Taybi rahimahullah, inna Allaha yabqa athara wasil ar-rahim tawilan, hakika Allah hubakisha athari ya mwenye kuunga ukoo, huibakisha athari yake muda mrefu. Fala yadhmahil sari'an kama yadhmahil atharu qati'i ar-rahim, huwa haimaliziki na kukatika katika kwa haraka, yani haitoweki kwa haraka kama inavyoyumba na kukatika katika athari ya mwenye kukata ukoo. Wa hadha yakunu lilqati' bihirmanihi min barakati rizqi wa tuli al-umri, na hii inakuwa kwa yule mwenye kukata kunyimwa kwake baraka ya riziki na urefu wa umri wake. Hata kama mtu akijiona anapata mshahara mkubwa, ana duka kubwa, lakini hajui anachokitumia, pamekosekana riziki na baraka katika chumo hilo, na hii haionyeshi faida yoyote kwake yeye. Athalith anna qati'a arrahim as lillahi ta'ala, mwenye kukata ukoo ni mwenye kumuasi Allah. Murtakibu kabiratin min kabairi dhunub, ni mwenye kuchuma madhambi makubwa katika yale madhambi ambayo yanahitaji toba. In mata alaiha bighairi tauba, akifa juu ya dhambi hiyo pasi na kutubia kwa Allah, fahukmuhu hukmu murtakibi alkabira, hukumu yake mtu huyu ni hukumu ya yule anayechuma madhambi makubwa. Wa huwa ala khatarin adhim, na yupo katika hatari iliyokuwa kubwa. Ikawa mtu hana habari ya ammi zake, shangazi zake, wajomba zake, mahalo zake, yuko na mambo yake tu na biashara zake tu, hana mambo pamoja na watu, hana misiba wala furaha, kaukata ukoo wake kisa mali ya urithi, kisa kijumba alichokiacha baba, kisa mambo tu yaliyopita baina yao au mfano wa hayo. Mtu huyu Anaingia katika hatari iliyokuwa kubwa sana. Rabi, anna qati'a arrahim yudakharu lahu aladhabu yawm alqiyama in lam tatadarakahu rahmatullahi alayhi, mwenye kuukata ukoo panalimbikiziwa na kuwekewa yeye adhabu siku ya Kiyama ikiwa hazijamfika yeye rehma za Allah. Wa daliluhu alhadithu an Abi Bakra fi aluqubati alula, na dalili yake hiyo tumeona katika hadithi ile ya mwanzo kutoka kwa Abi Bakra radhiyallahu anhu katika ile adhabu ya mwanzo atakayoharakizwa mtu nayo katika hii dunia. Kadhalika ndugu zangu, tufahamu anna qati'ata arrahim sabab liman'i dukhuli aljanna, kwamba kuukata ukoo ni sababu mojawapo ya kuzuiliwa mtu kuingia peponi, kwamba mtu anapoukata ukoo wake ni sababu mojawapo ya kuzuiliwa mtu kuingia katika pepo. An Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul la yadkhulu al-jannata qati'. Qala Sufyan qati'u rahim, haingii peponi mwenye kukata. Sufyani akasema maana yake mwenye kukata ukoo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika sharhi yake akasema hadha alhadithu yataawalu ta'wilain, hadithi hii inafasirika kwa tafsiri mbili. Ahaduhuma hamluhu ala man yastahillu alqati'ata bila sababin wala shubha ma ilmihi bitahrimihima. Moja katika tafsiri yake kubebwa kwake hadithi hii inabebwa kwa yule ambaye mwenye kuhalalisha kukatwa ukoo bila ya sababu wala shubha, huku akijua na akifahamu uharamu wa mambo hayo. Fahadha kafirun yakhludu fi nnar, huyo atakuwa ni kafir anaingia motoni milele. Wala yadkhulu aljannata abada, na wala hatoingia peponi milele. Yani mtu ambaye atakayekuwa anahalalisha kwamba bwana, kutokana na zama hizi ya utandawazi uliokuwepo, hakuna haja mambo ya kufuatiliana, kukaa vikao vya familia, kuunga koo, sijui bibi babu au mahalo au mashangazi, akawa anaitakidi itikadi hiyo, basi mtu huyu ataingia katika moto wa Jahannam, atakaa motoni milele na wala hatoingia peponi. Athani maanahu, maana yake ya pili, la yadkhuluha fi awali al-amri ma'a as-sabiqin, hatoingia mwanzoni pamoja na wale ambao watakaokuwa wenye kuharakia katika kuingia peponi. Bal yuaqabu bitaakhurihi alqadri alladhi yuriduhu Allah ta'ala, bali yeye ataadhibiwa kwa kule kuchelewesha kwake jambo hilo la kuunga ukoo wake, au kwa kule kuwa mbali kwake na kuunga ukoo wake, ataadhibiwa kwa kile kiwango ambacho Allah azza wa jalla anakitaka. Kwa hiyo hii ndugu zangu inatupa nguvu ya kufahamu kwamba jambo la kukata ukoo ni jambo la haramu na ni jambo la makosa na ni jambo ambalo Allah na mtume wake hawalipendi. Kwa hiyo inawajibika sisi kuunga koo zetu. Baadhi hutizama katika koo zao wakiona hakuna matajiri, hakuna maarufu, wafanya biashara, pengine anajiona yeye ndo anajikwamua, na kila mmoja anamtizama yeye, anaona kwamba kuna haja gani mimi, hawa wote mimi naona kama nzi wanakuja kuniudhi na kunikera. Asiwe katika hali hiyo mtu. Dunia hii kama hujafa hujaumbika na hujui nani atakaye kusaidia, bali kabla yote kufahamu kwamba huu ni utaratibu na ni ibada aliyoiweka Mola aliyokuumba wewe na aliyokunyanyua katika kiwango hicho. Kwa hiyo mtu asiwe na dharau, asiwe na jeuri, akauacha ukoo wake, akaususa, akaacha namna ya yale ambayo wazee walikuwa nayo katika kuunga koo zao, kukaa pamoja, kujadiliana katika mambo ya kheri ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, yani katika mambo ya msingi. Hata kama mtu yuko mbali, atawajibika kuwajulia hali, kufahamu hali zao, mambo yao yote. Hii ni katika sehemu ya kuunga ukoo kama tutavyokuja kuona juu ya hilo. Nasalullaha assalamata wal afia. Barakallahu fikum.